Anaenda kusema nawe. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako sasa, kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 7 na ule mstari kuanzia wa 3 mpaka ule mstari wa 8. Neno la Bwana linasema, basi palikuwapo na watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakisemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tuingie mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Aya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waendee katika kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikilizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje watupige nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia, kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao, kimo cha vile vile kama kilivyokuwa. Wakaambiana, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na wakanywa, wakaziacha fedha zao na dhahabu zao, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua, wakaenda wakavificha. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa leo nimekuletea ujumbe wa neno la Mungu linalosema amua kufanya maamuzi. Tunapozungumza kwa habari ya kufanya maamuzi, maamuzi ni yale ambayo mtu anaiamua kwa ajili ya matarajio ya jambo fulani. Unaweza ukafanya maamuzi yakawa ni mabaya, unaweza ukafanya maamuzi yakawa ni mazuri. Jinsi ulivyo leo ni kutokana na maamuzi ambayo uliamua jana. Jinsi unavyotembea leo ni maamuzi ambayo uliyawaza ama uliyakumbuka katika wakati uliopita. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme, hawa watu wenye ukoma ni watu ambao walikuwa wamewekwa katika lango la mji. Ni watu ambao walikuwa ni kana kwamba wastahili katika jambo lolote. Neno la Mungu linasema pale walipokuwa wamekaa katika ule mlango wa mji, wakasemezana ya kwamba tutakaa hapa mpaka lini? Basi twende tukaliendee jeshi la Washami. Kama wakituua tutakufa, na kama tukiendelea kukaa hapa basi tutakufa vile vile. Walichokifanya wenye ukoma wanne, wakafanya maamuzi, wakaenda kuliendea lile jeshi la Washami. Neno la Bwana linasema walipokuwa wanaliendea lile jeshi la Washami, kabla ya kufika katika kimo chao, kumbe Mungu alikuwa amewasikilizisha vishindo wale Washami ya kwamba kuna jeshi kubwa ambalo linakuja kutuvamia. Wakasema ya kwamba tazama, mfalme wa Israeli amekodi jeshi la Wahiti pamoja na jeshi la Wamisri kuja kutuangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wenye ukoma walichokifanya, waliamua. Leo katika maisha yetu kuna mambo hayasongi mbele, sio kwa sababu hatujui kuomba sana, sio kwa sababu hatujaokoka, ila ni kwa sababu hatujaamua kufanya maamuzi. Hawa wenye ukoma walipochukua maamuzi kwenda kuliendea jeshi la Washami, neno linasema ya kwamba kabla ya kufika katika kituo cha jeshi la Washami, kumbe jeshi la Washami lilikuwa limekimbia. Lilikuwa limekimbia ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wale wenye ukoma wanne waliamua kufanya maamuzi ya kwenda kuliendea lile jeshi, na neno la Bwana linasema walipokuwa wakiliendea lile jeshi, kumbe lile jeshi lilikuwa limekwisha kimbia. Leo Mungu anasubiri katika maisha yako ufanye maamuzi. Pale utakapofanya maamuzi ya kufanya jambo fulani, ndipo na Mungu anaenda kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani katika maisha yako unatamani kukifanya, lakini ndani ya maisha yako Kuna sauti moja inakwambia fanya na kuna sauti nyingine inakwambia achana nayo. Nisikilize mtu Mungu usiku wa leo. Bwana anachokitaka kwako ni kufanya maamuzi. Pale unapofanya maamuzi, Mungu anakwenda kusimama mbele yako na kwenda kusafisha vile vitu vyote ambavyo unaona haviwezekaniki kwa akili ya kibinadamu. Yuko Mungu anayetenda, yuko Mungu anayefanya kwa ishara na miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka mwaka 2011 wakati ninasubiri matokeo yangu ya form 4. Nilipomaliza mtihani nikapata leaving certificate ya form 4. Wakati ule nilikuwa ninatamani niingie kufanya kazi. Kuna kampuni inaitwa Ultimate wakati huo, sasa hivi inaitwa Gardaworld. Watu wengi walikuwa wanasema ile kampuni hauwezi ukaingia mpaka uwe na cheti cha form 6 au cheti cha chuo. Nikijiangalia mkononi mwangu nina leaving certificate peke yake, sina hata academic ya aina yoyote. Nikaenda kuuliza wale wafanyakazi ambao tayari wamekwisha ajiriwa, nikapita kufanya research, nikauliza hivi ni kigezo gani kinamfanya mtu aingie kwenye kampuni yenu? Wakaniambia cha kwanza uwe na cheti cha form 6 na vile vile uwe umemaliza chuo. Nikavunjwa moyo, nikarudi nyumbani, nikaendelea kusubiri matokeo yatoke. Lakini siku moja asubuhi nikaamka nikasema hapana, hebu ngoja niende kule kule na mimi kama nikufukuzwa nikafukuziwe kule. Nikanyanyuka na leaving certificate, sina kitu cha aina yoyote. Kufika pale ilikuwa ni siku ambayo wanaajiri watu ambao watu wanapeleka barua zao za maombi. Kulikuwa kuna watu karibu 30, kila mtu yuko na cheti chake pale. Na mimi nikaingia, sikujua kwamba kuna habari ya barua ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, sikujua kama kuna habari ya utambulisho wa aina yoyote. Mimi ninacho leaving certificate peke yake. Nikafika pale getini, nikasachiwa, nikapimwa urefu, nikaonekana urefu wangu bado hujakidhi vigezo, lakini nikaambiwa subiri hapo, utaenda kama kukufukuza watakufukuza wao. Wakapita watu mbele yangu wenye vyeti vyao vilivyoenda shule. Kapita mtu wa kwanza akafanyiwa interview kawekwa pembeni. Akapita mtu mwingine akafanyiwa interview kawekwa pembeni. Wakapita watu kama 9 na mimi nilikuwa wa 10, nikapita pale. Na leaving certificate, sina barua aina yoyote. Nikafika, nakumbuka mpaka leo baba alikuwa anaitwa Meja Bururu. Akachukua ile leaving certificate yangu. Akaniuliza, wewe uko hapa na hii leaving? Nikasema ndio. Akaanza kunifanyia interview kwa Kiingereza. Nikajibu pale, kumbuka ni elimu ya form 4, English yenyewe ni ya kunywea maji. Nikajieleza eleza pale, akaniambia kaa pembeni. Wakapita, tukapita mpaka watu 30 tukamaliza. Walipopita wale watu 30 wakasema nendeni tutawapigia simu. Kesho yake ninapigiwa simu. Ninaambiwa wewe bwana mdogo, hebu rudi tena kwa sababu kuna vitu inaonekana bado hujakamilisha. Nikarudi pale nikaambiwa hapa inatakiwa upate barua ya mwenyekiti kutoka serikali ya mtaa. Inatakiwa uwe na barua ya wadhamini watatu ambao wanafanya kazi serikalini ama katika kampuni yoyote ambayo inatambulika kisheria. Nikarudi nyumbani, nikafanya hivyo, hizo documents zote nikakamilisha, nikapeleka. Tukaitwa watu 9 tena. Katika wale watu 30 tukaitwa watu 9 kufanyiwa tena interview na watu wa Canada wenyewe wazungu. Tukafanya interview pale. Mtu wa Mungu huwezi amini, katika watu 9 tulichaguliwa watu 4 na mimi nikiwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichonisaidia ni nini? Nilifanya maamuzi. Sikusikia ya kwamba watu wengi wanaenda pale wanafeli. Sikusikia ya kwamba watu wengi wanaenda pale wanarudishwa. Mtu wa Mungu, kuna jambo linatesa maisha yako, lakini Mungu anasubiri ufanye.